Muridi wa Shadhili na tarika zingine. Tulikuwa hapa takriban bakia mwezi 3 baada ya kurudi kisiwani, tukaanza taratibu hizi za kusimamia masomo ya Shadhili, na alhamdulillah kufikia leo, Mungu akipenda, tukimaliza hadhara ya siku tutakuwa tumeagana. Lakini shehe hakusema niondoke, akasema mimi nishukuru tu. Lakini pia ametaja jina langu. Sasa mimi nafikiri nibakie huko kwenye jina tu basi. Mimi Shadhili hii nimepata kutoka kwa wazee wangu, lakini pia kwa kubainisha na miongoni mwa watu ambao walibainishwa twarika bila kujua twarika, mimi tena nilikuwa mmoja. Nilibainishwa twarika na kaka yangu Bwana Ali Muhammad bin Abdurrahman, Bwana Sheikh Muhammad bin Abdurrahman, tukiwa tuna msafara wa kutoka Kilwa Pande tunakwenda kwenye hadhara ya Maulidi kwa Abdullahi Yusuf Mtwara. Sijui lolote, napata maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, lakini alhamdulillah kwa dua zao leo tumeweza kusimamia mambo yao. Tunachoomba kikubwa zaidi kwenu dua, ili haya mambo yetu yaweze kwenda. Hii jahazi yetu imeshapakia, imeshatimia. Jahazi hii ya Shadhili imepakia, imetimia, na ruksa anataka kuingia kwenye Shadhili na ruksa anataka kutoka kwenye Shadhili. Ruksa anataka kuingia kwenye Shadhili, maana yake inawezekana mtu akaona mambo yalikuwa kwenye Shadhili ana sababu ya kujiunga nayo ili na yeye apate baraka za Shadhili. Ruksa hiyo ipo. Lakini pia ameona Shadhili sasa hivi sio inayotaka mimi, ruksa ya kushuka pia ipo. Hii ni jahazi. Sheikh Muhammad bin Abdurrahman alikuwa anatuambia Shadhili ni jahazi, ikisha ikikweka basi ikifika bandarini ukiona haikufaa inashuka, na ukiona inakufaa utaendelea nayo safari. Haya maneno alikuwa anayasema sana. Sasa sisi jukumu letu kubwa ni kusimamia haya, lakini alikuwa hasemi kwa maneno. Ukichukua Mafakhir Maalia unaweza kukuta habari za kwamba Shadhili ishatimia. Ukichukua kile kitabu Mafakhir Maalia ukakisoma habari za Shadhili, basi utajua kwamba hii Shadhili kweli imetimia. Na ndio maana kwenye taratibu zetu zote hakuna sehemu ambayo utakayoanza wewe mpya. Utakachofanya utapita kwenye njia ambazo tayari zimeshapangwa, na ukiliona jambo hilo jipya, maana unalianza wewe halimo. Ukaona kwamba hili jipya hili mbona linaanza, basi jua hilo halimo, unafanya jambo ambalo sio sahihi. Sasa mimi nimepewa nafasi hii kwa niaba ya kuwagana, lakini pia niwape tahadhari waalimu wenzangu, makhalifa wenzangu. Tunapokwenda kuna Shadhili na kuna walikuwa sio Shadhili. Wale waliokuwa Shadhili tusimamie mambo yao kama Shadhili. Inawezekana miongoni mwa waalimu wetu wakapata madrasa za Shadhili, basi wasimamie mambo yetu ya Shadhili. Lakini inawezekana waalimu wetu wakapata madrasa si za Shadhili, wasilazimishe kuingiza Shadhili, abaki nayo yeye Shadhili na afundishe na wale watakaokuwa wanakubali kufundisha yao, lakini asilazimishe mmoja wetu akawa ana kituo sio cha Shadhili akalazimisha.
Huu sio utaratibu wetu tuliokuwa tumeachiwa. Kwa hiyo kwa leo sina la ziada, na umri wangu kwanza hautoshi kusimama hapa. La